Hata kama serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamwekea vikwazo gavana wa zamani mkoani Katanga Moise Katumbi Chapwe kutoingia katika taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kiongozi huyu mkubwa wa upinzani nchini humo awasili mpakani mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Zambia eneo ya Kasumbalesa mapema ya leo majira ya saa 7 za mchana. Alipowasili hapo, alilakiwa na umma ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaopatikana mpakani humo na wengine wanaopatikana katika Jamhuri ya Zambia. Hao walikuja kumulaki kufatana na mambo ambayo yakuwa yakizungumziwa kwamba yeye akuja kuweka kandideti yake katika kiti cha urais nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika uchaguzi unaoandaliwa Disemba 18 katika taifa hilo. Moise Katumbi Chapwe kufika kwake katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yawekewa vikwazo zaidi na serikali ya Joseph Kabila Kabange, wakimshutumu kwamba ni miongoni mwa wale wanaozorotesha hali ya kiusalama katika mji huo. Nchini DR Congo, wakahaji wamsubiri kwa hamu, wengine wakiwa katika taifa ya Jamhuri ya Zambia pia walimulaki kufatana kwamba yeye ni miongoni mwa wale ambao wametazamiwa kuwa rais bora katika taifa hilo. Moise Katumbi Chapwe amewekewa vikwazo zaidi ya watu kadhaa katika taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati wengine wamesema kwamba ni moja kati ya wale wanaoleta hali isiyokuwa ya kawaida nchini humo, bali wakaaji wakimwamini kusema kwamba ni huenda akiwa rais Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakuwa mlolongo mwa nchi inayoendelea katika ulimwengu. Moise Katumbi Chapwe akiwa katika mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa muda huu na mpaka na Jamhuri ya Zambia aendelea kulakiwa, lakini alijaribu kuvuka mpaka na akashtushwa na bomu za kutoa machozi na polisi kutoka DR Congo. Huko Zambia, mpakani mwa DR Congo, aendelea kuwekewa vikwazo na wanajeshi wa DR Congo, hasa sana na wanapolisi, lakini ulinzi wake umeenda ukipigwa na polisi kutoka Jamhuri ya Zambia.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.